Kituo cha afya Makole jijini Dodoma, mwanamke mmoja amejaribu kumtumbukiza mtoto aliyemzaa chooni na baada ya kushindikana ametoroka na kumtelekeza mitaa ya Uhindini. Ungana na Linus Gamarwa ambaye amefuatilia tukio hili na kuandaa ripoti ifuatayo.
Naweza sema ni huzuni tu imetawala kwa wananzengo hawa, wasijue hata nini cha kufanya.
Hapa nyuma yangu pamejaa watu waliokumbwa na taharuki kutokana na tukio la kutupwa kwa mtoto pembezoni mwa barabara.
Sasa amekutelekezaje wakati ndio umejifungua?
Umejifungua amekutelekeza gani?
Tukio hili limetokea katikati ya jiji la Dodoma, nyuma kidogo ya zilipo ofisi za Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Na hapa mwenye mamlaka na mtaa huu wa Teufek ni Alinur Isam. Je, ameshuhudia nini eneo la tukio?
Kufika nikakuta watu wachache tu kama watano hivi wamesimama, wakaniambia, "Mwenyekiti, hebu tizama huko." Nikasogea nikainua tu kale kamfuko. Kwa kweli mimi tizama yangu nikajua huyu mtoto ameshafariki.
Hata hivyo, kukutwa kwa kiumbe hicho kinachosadikika kutokuwa hai kunatajwa kuwa ni matokeo ya harakati zilizoanza tangu jana usiku.
Kuna bodaboda alikuwa anamkimbiza huyo dada, kumbe muda ule yeye ukata anakimbia, kumbe mtoto kumbe ashamtupa akabaki mwenyewe. Sasa lile gari la Makole likaja likambeba yule dada wakaondoka naye.
Tukio hili linanisukuma hadi katika kituo cha afya cha Makole na hadithi ikawa hivi.
Tulimpokea mama ambaye alikuja kwenye idara yetu ya magonjwa ya nje akiwa na kulalamika kwamba ana maumivu makali ya tumbo na kuharisha. Akawa anatoka mara kwa mara kuomba kwenda kujisaidia huku anaendelea na matibabu. Alipofungua mlango tukamkuta kwamba kuna mtoto tayari amejifungua mtoto, akawa amejaribu kumdumbukiza kwenye tundu la choo, lakini kichwa kikagoma kuingia. Lakini kabla ya hapo polisi hawajafika, huyu mama wakati wauguzi wanaendelea na huduma nyingine alitoroka pamoja na mtoto. Mlinzi akapewa taarifa, wakajaribu kumtafuta kwenye mazingira ya hospitali hakuonekana. Wakachukua bodaboda, wakamkuta, mlinzi akamkuta maeneo ya Uhindini.
Agape John ni mmoja kati ya mamia ya wanawake wanaolia wakihangaika kwa miaka na mikaka kutafuta uzazi pasi na mafanikio. Tukio hili linamtoa chozi la uchungu.
Ni kitu ambacho kimeniumiza moyo. Mimi tangu nimeolewa bado binti, sijai kupata mtoto mpaka mume wangu alikuja akafariki, sijai kupata mtoto.
Kundi hili la mashuhuda kwa pamoja wamekemea na kulaani vikali kitendo hicho.
Hii tukio jamani, huyu mwanamke alaniwe kabisa. Tumeshtushwa wanawake, tumepigwa na butwa.
Mpaka inapofikia hatua namna hii ni kwamba watu wameshakuwa mashetani, watu wamrudie Mungu tu.
Mtu akibeba ujauzito au amejipanga, asije akafanya kitu kama hicho wanaofanya watu wengine.
Jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi kubaini chanzo cha tukio hilo. Linus Gamarwa, TBC.